Bwana Mungu, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya neno, tunaomba ukalibariki. Bwana, ninyamanze kimya na wewe ukazungumze. Roho wa uzima, roho wa neema, ukapite, fungua masikio yetu ya rohoni, ya kawaida nyamanze kimya, ya rohoni yawe wazi, ukafanye kama utakavyo, katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana. Tutaenda katika neno la leo. Tutachukua kitabu cha Mwanzo. Tutachukua kitabu cha Mwanzo 32. Pastor Imani utachukua mic kwa ajili ya kunisomea mstari wa sura 32 mstari wa 24. Karibu kwa kusoma.
Mwanzo sura yake ya 32 mstari wa 24. Tasoma kwa jina la Yesu.
Biblia inasemaje?
Yakobo akakaa peke yake, na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. 25 inasema, naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, ukateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye.
Inasemaje? Ndio.
26 inasema, akasema, niache niende, maana kuna pambazuka.
Inasemaje?
Akasema, sikuachi usiponibariki.
Ndio. Ndio.
27 inasema, akamuuliza, jina lako ni nani?
Inasemaje?
Akasema, Yakobo. 28 inasema, akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda.
Inasemaje? Akamwambia.
29 inasema, Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako.
Inasemaje?
Akasema, kwa nini waniuliza jina langu? Akambariki huko. 30 inasema, Yakobo akapaita mahali pale Penueli, maana alisema, nimeonana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka.
Na 30 ndio itakuwa mwisho.
Amen.
Amen. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Leo kabisa tunaanza na sehemu ya kwanza, tunaanza na part 1, na somo letu linasema sauti ya mabadiliko. Mwambie aliye karibu yako, sauti ya mabadiliko. Sikia nikwambie mtoto wa Mungu, mabadiliko maana yake nini? Mabadiliko ni mageuzi ya kutoka jambo moja kuja jambo jingine. Mabadiliko ni kutoka kwenye hali nzuri, kwenye hali mbaya kuja kwenye hali nzuri, ama kutoka kwenye hali nzuri kuja kwenye hali mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sisi mabadiliko ambayo tunataka kuyazungumzia ni kutoka kwenye hali mbaya, kutoka kwenye giza, kutoka kwenye magonjwa, kutoka kwenye aibu, kutoka kwenye hasara, kutoka kwenye utumwa na kuingia katika ushindi ambao Mungu aliona kwamba unastahili kupita katika maisha yako. Na hivi leo niko nasema juu ya mtu mmoja hapa atapokea mabadiliko kwa jina la Yesu Kristo. Mabadiliko maana yake nini inayokuja nao leo ni kutoka katika hali fulani ambao huelewi maisha yako yanaendaje, unaingia kwenye hali ambayo una uhakika wa maisha unaoyaishi. Kama kuna mtu ambaye alikuwa na hana uhakika wa maisha aliyoko mbele yake, leo patatokea mabadiliko, utaanza kuwa na uhakika wa yale yaliyoko mbele yako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ina maana ndani ya mabadiliko kunakuwa na ujasiri. Ndani ya mabadiliko panakuwepo na matumaini.
Ndani ya mabadiliko roho ya hofu inaondoka. Ndani ya mabadiliko roho za kudharauliwa huwaga zinaondoka. Roho ya kutengwa huwaga inaondoka. Ndani ya mabadiliko utawakuta watu wanatoka kwenye mavumbi na Bwana anawaketisha pamoja na wako. Watu wanatoka kwenye umaskini wanakuwa watu wenye vitu, wanakuwa watu wenye fedha, wanakuwa watu wenye uwezo. Katika mabadiliko ya ibada hii ya leo, Bwana akutoe kutokuwa na vitu akuingize kwenye level ya kuwa na vitu kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama kuna watu walitabiri wakasema maisha yako ni yale yale, mabadiliko yatabadilisha kila kitu. Utatoka katika hiyo hali, utakuja kwa hali ya kuwa na vitu. Hapa inategemea ni kila mtu ataamini namna gani, inategemea ni kila mtu atapokea namna gani. Je, umeandaa moyo wako kupokea mabadiliko? Umejiandaa kupokea mabadiliko? Umejiandaa kupokea mabadiliko? Kama kuna mtu amejiandaa, atafungua moyo wake, ataanza kushangilia mara tatu, atashangilia mara nne, atashangilia mara tano, kwa sababu ipo nguvu ya mabadiliko. Haleluya. Biblia inasema Yakobo anatoka kwa mjomba wake, kwa baba yake mkwe Labani. Ameondoka na wake zake na watoto wake, anaanza safari ya kuelekea kwao, ya kuelekea katika nyumba ya baba yake, ya kuelekea mahali Sauli kaka yake alipo, Esau kaka yake alipo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema akafika mahali pamoja, ikawa ni usiku. Sitakuwa na maelezo mengi sana sababu nataka tuingie kwenye pointi. Lipokuwa usiku, kuna jamaa akashuka mahali nani? Yakobo alipo. Kama usomi ulivyosema, Yakobo akashindana na mtu aliyekuwa ameshuka mahali alipo. Na wote tunajua historia, ni malaika aliyekuwa anashindana na nani? Yakobo alikuwa anashindana na nani? Na malaika. Lakini Yakobo katika kutoka kwa mjomba wake, kwa baba yake mkwe, alitoka, alimkimbia ndugu yake akiwa anataka kumuua. Lakini huku alikotoka, ametoka na mali, ametoka na utajiri, ametoka na vitu, na anaelekea kukutana tena na ndugu yake. Lakini nini itakayofanya Yakobo akutane na ndugu yake na upanga ambao ndugu yake aliokuwa nao usiweze kuleta madhara juu ya Yakobo? Ni mabadiliko. Kama kwa Yakobo patapita mabadiliko, upanga wa ndugu yake Esau hautakuwa juu yake. Hivi unanielewa vizuri? Kama ndani ya Yakobo patatokea mabadiliko, atakapokutana na kaka yake Esau hapata kuwepo vita, patakuwepo amani. Unajua mabadiliko yakitokea ndani yako, vita vinakwisha, maadui yanakwisha, magonjwa yanakwisha, laana zinapotea. Yakobo, Biblia inasema akaanza kushindana na malaika, lakini palipo karibia alfajiri, malaika alikuwa haruhusiwi alfajiri ama ikiwa asubuhi kuonekana, akawa anataka arudi alikotoka. Akaona Yakobo ameng'ang'ana, akamvunja nini? Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kumvunja, Yakobo akasema, sikuachi mpaka pale utakapofanya nini? Utakaponibariki. Ni kwamba mabadiliko kuna wakati mwingine ili yapite lazima wewe ukubali kuvunjika, lazima kuna vitu kubali vife, lazima kuna maumivu lazima utayakubali yapite, na yatakapopita mabadiliko yatakuja kwako.
Na mabadiliko nayozungumza hapo, najua neno la Mungu linaweza likaleta mabadiliko kwa mtu yeyote ambaye akisimama anaonekana hafai, akisimama anaonekana ni aibu ya taifa, akisimama anaonekana ni aibu ya jamii. Neno la Mungu linapopita linaleta mabadiliko. Hata kama ulikuwa hautamaniki, neno la Mungu likipita linakufanya tena uanze kutamanika. Biblia inasema hapo mwanzo palikuwepo neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na huyu neno alikuwa ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba katika asili ya uumbaji, ili mabadiliko yatokee katika ulimwengu tunaouona, dunia iweze kupendeza, yalibidi kwanza pawepo na mabadiliko, na mabadiliko yaliyofanyika ilikuwa ni neno la Mungu. Mungu alikuwa akilitumia neno, na neno lilikuwa linaleta nini? Mabadiliko. Maana Mungu alikuwa akisema neno, maji na ardhi vitengane. Bwana Yesu asifiwe. Tayari kama maji, maana Biblia inasema maji yalikuwa yametawala nini? Dunia. Haleluya. Na giza lilikuwa limetanda juu ya uso wa maji. Lakini alipoongea neno likaleta mabadiliko. Maana yake nini? Likatofautisha maji na ardhi. Ni kwamba neno la Mungu linaweza likatofautisha vitu kwenye maisha yako. Neno la Mungu linaweza likatenga magonjwa na afya. Magonjwa yakawa sehemu yake na afya ikawa sehemu yake. Neno la Mungu linaweza likakutofautisha wewe na maskini. Neno la Mungu linaweza likakutofautisha wewe na maneno ya watu. Neno la Mungu linapokaa ndani yako kwa wingi, watu wanaweza wakaongea wewe ni mchawi, wengine wakakuona wewe ni mtakatifu. Watu wanaweza wakakulaani, wengine wakakuona wewe umebarikiwa. Watu wanaweza kusema utakufa, wengine wakakuona wewe unaishi. Neno la Mungu likipata nafasi katika maisha yako, watu watafikiria kesho utakufa, kesho wataona unazidi kukua, kesho wataona unazidi kuinuliwa, kesho wataona maisha yako yanazidi kubadilika. Maana neno la Mungu liliumba, pia likipita katika maisha yako litafanya uumbaji mpya. Ni kwamba neno la Mungu linafanya restoration. Ina maana Yakobo akashindana na nani? Lakini ndani ya Yakobo, Yakobo anajua, unajua Yakobo kushindana na malaika, alikuwa anajua kinachomfanya ashindane na malaika. Yakobo alikuwa anahitaji mabadiliko. Na unapohitaji mabadiliko, kuna wakati unatakiwa uwe tofauti. Kuna wakati hautaki kuona maumivu unaokutana nayo. Yakobo anamaliza kuvunjwa, lakini anaambia hata kama umenivunja sikuacha usiponibariki. Kwa sababu Yakobo alijua akimwacha malaika akiondoka hivyo, kule anakoenda hapata kuwepo na amani, kule anakoelekea hapata kuwepo na salama. Maana anajua alivyomkimbia ndugu yake Esau. Lakini kitu anang'ang'ana na malaika sababu anajua akishapokea mabadiliko, yale mabadiliko yatanyamazisha nguvu ya Esau, yatanyamazisha vita vilivyomo ndani ya Esau. Kuna mtu nimekuja kumtangazia hapa, vita vyote walivyokuandalia katika maisha yako, mabadiliko yatabadilisha kwa jina la Yesu. Hivyo vita vitafutika kwa jina. Ni wewe ulioko hapa uwe na neno la kusema, litakapofika kwa Mungu mabadiliko yatokee. Ili mabadiliko yatokee, listen to me, ili mabadiliko yatokee, jambo la kwanza unatakiwa kuelewa udhaifu ulionao. Kuelewa udhaifu ulionao. Ukisha kuelewa, kujua udhaifu wako, utapambana Kusogeza ule udhaifu yako mbele za Mungu ili upokee mabadiliko juu ya huo udhaifu. Kuna watu ni maskini hawajui kama ni maskini. Kuna watu wanalaana hawajui kama wanalaana. Kuna watu wanatembea wanafikiri wameshafanikiwa kimaisha. Sikia, Yakobo alikuwa ameondoka kwa babake mkwe na kila kitu. Yakobo alikuwa anatembea na vitu vyote. Ana vitu, mali anao, utajiri anao. Lakini kwa nini amng'ang'anie malaika? Kwa sababu alijua alivyonavyo akifika kwa ndugu yake, akikutana hali iliyomfanya akimbie, bado alivyonavyo si chochote. Anataka mabadiliko ili hata vile alivyovipata viweze kumfalia. Kama unataka shule ulio nayo iweze kukufalia, lazima utafute mabadiliko. Kama unataka mume ambao umempata afae, tafuta mabadiliko. Kama unataka watoto ulio nao wafae, tafuta mabadiliko. Biashara italetaje, itafaaje kwenye maisha yako kama hakuna mabadiliko? Haleluya. Na mabadiliko ya kwanza ni mtu binafsi kwanza anayepambana ili mabadiliko yatokee. Sio malaika alipambana na Yakobo kuleta mabadiliko kwa Yakobo, bali ni Yakobo aliyepambana kutafuta mabadiliko kutoka kwa malaika. Lakini tatizo la kanisa la jioni, kanisa la jioni nataka Yesu ndo apambane kila siku kuleta mabadiliko kwao. Wachungaji tupige simu, wachungaji tutengeneze masomo ya kutisha ili mabadiliko yaje. Kanisa tutakapoelewa kwamba sisi tunahitaji mabadiliko, tutasimama na tutajiunga pamoja, tutasogea mbele za Bwana na mabadiliko yataweza kutokea. Haleluya. Yakobo akang'ang'ana. Kitu anachokipambania ni mabadiliko. Badiliko nini? Kutoka Yakobo kuja Israeli. Haleluya. Akaona nikifika kwa ndugu yangu na matokeo ila Yakobo ya jina Yakobo, Esau ana mchezo. Yakobo anajua alivyokimbia Esau. Wakati alikuwa ameshachukua baraka, anatoka kule shambani kuwinda, anakuta Yakobo ameshapewa kila kitu. Yakobo alijua alivyotimka. Nikifika mbele ya kaka kawaida kawaida, na bado nipo yule yule, naweza nikafa. Watoto nilionao wanaweza wakafa. Lea na Rahel wanaweza wakafa wote. Akatafuta mabadiliko. Na mabadiliko yanaenda kutokea yatalinda kila kitu chako, yatalinda wokovu wako, yatalinda fedha zako, yatalinda mume wako, yatalinda mahusiano yako, na chochote kilichokuwa na karibia kufa hakitakufa tena kwa ajili ya mabadiliko yanaenda kutokea. Kama kuna watu wamejiandaa uzalilike maisha yako yote, na tabiri nikisema hakuna kuzalilika. Kuna watu walikuwa wamejiandaa, watumishi wa Sauli walikuwa wanajiandaa, wanajua siku Yakobo atarudi tutashindana na Yakobo. Lakini Yakobo alifika kwa ndugu yake Esau. Unanielewa? Yakobo alifika kwa ndugu yake Esau, aishapokea mabadiliko. Nguvu ya Esau kushindana na Yakobo haimo tena ndani kwa sababu ya mabadiliko Yakobo aliyo nayo. Sikia, vita ulivyo navyo vinazidi kutokea kwa sababu bado mabadiliko. Mabadiliko yatakapoingia, hivyo vita vitakwisha. Akang'ang'ana, anasema sitokuacha usipo. Kwa lugha ya kawaida, Yakobo si ana baraka jamani? Yakobo si ana ng'ombe? Si tunajua maandiko, Biblia inasema Yakobo wakati anachunga ng'ombe wa baba yake mkwe, ng'ombe wake wakakubaliana, ng'ombe atakayezaliwa na rangi ni wa kwangu mimi Yakobo. Kila ng'ombe akizaa ana rangi wa madoa madoa. Bwana Yesu asifiwe. Ko akaongezeka. Baba Mungu akazinduka, hapana, Huyu dogo anataka kunichezea. Sasa hivi wale wa rangi ni mwisho. Sasa watakaozaliwa bila madoadoa ndo wa kwako. Jamaa akachukua tena fimbo, kaipaka sijui lami sijui nini, anajua yeye mwenyewe, akaweka kwenye maji. Ng'ombe wakiwa wanakunywa maji, wakiangalia ile rangi ya fimbo kwenye maji, kule ndani tayari watoto wanashika rangi ambayo haina madoadoa, wanaanza kuzaa tena. Ng'ombe wote wanazaliwa bila madoadoa. Utajiri ukaendelea kukua kwa nani? Kwa Yakobo. Sasa Yakobo alipokuwa akiondoka, anaondoka ana vitu, ana utajiri. Maana zamani utajiri ni mifugo. Ukitaka kuwa tajiri tukuite tajiri, uwe na mifugo tu, ngamia, ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi, huo ndo utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anaondoka ana hivyo vyote. Kwa macho ya damu na nyama Yakobo alionekana ni tajiri, lakini katika ulimwengu wa roho Yakobo alionekana bado hana baraka, sababu alijua vita vipo juu yake, sababu alijua kuna hatari juu yake. Nimekuja kutangaza juu ya mtu mmoja leo kusema vile vita vimetungwa juu ya maisha yako, tunaenda kuvizimisha leo, tunaenda kuvifuta leo. Kama kuna vita vimetungwa kwenye uchumi, vimetungwa kwenye tumbo lako, vimetungwa kwenye familia, tutavizimisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Unaweza ukatembea, hata mimi hapa naweza kuwa hapa na kuhubiri leo, lakini kumbe nina vita vinavyopambana na mimi, na mimi sitanyamaza kimya leo. Nitahakikisha mabadiliko yatokee kiroho, yatokee kimwili, na wewe pambana kila kona, mabadiliko yatokee. Unajua kuna wakati utazani kusimama mbele ndo tuko salama, kumbe wale tunaosimama mbele ndo tuna vita zaidi ya wale walioko huko nyuma. Kwa wote kwa pamoja tuungane tuseme, Bwana, tunahitaji mabadiliko. Tukihitaji mabadiliko, mambo yatabadilika tu. Ndio maana tukianza omba, tuombe kwa kumaanisha. Tupige vita kwa kumaanisha. Tunasema ikifika Ijumaa tutakuja hapa kwa wingi tele kupiga roho ya kutopokea mabadiliko. Tutaharibu kila misingi ya giza, misingi ya gereza, tutapiga na tutahitaji mabadiliko. Wewe unajua kuna wakati watu wanaweza wakakuona kwa nje, wanakuja wanasema jamani niazime hela, kwa sababu ya muonekano ulio nao. Na wakija kukuomba kabisa unasema jamani huyu ananiomba hajui mahali nakopitia jamani. Sikia, nje unaonekana na vitu, lakini ndani bado kuna vita kama Yakobo. Yakobo kwa nje alionekana ana kila kitu, lakini kumbe ndani alikuwa anahitaji baraka. Na wewe pale ulipo unahitaji baraka. Mwana wa Mungu, utapokea mabadiliko. Na kinachomletea Yakobo mabadiliko sio ni yeye mwenyewe aliamua, akasema hata kama nikivunjwa siachi, si nyamanze kimya. Akasema wewe usiponibariki sitakuacha, nitafia hapa hapa. Wewe tu kutani na jaribu kidogo hapa, ninaacha kanisa lao. Kuna wakati mwingine unapoingia hapa jamani, lazima ukubali kuvunjwa kwanza kidogo. Unataka tu chai ya maziwa, sio hata rangi. Wewe nani? Wewe ulizaliwa unakunywa chai ya rangi? Ulizaliwa unakunywa chai ya maziwa wewe? We ukirudisha mawazo nyuma, kumbuka ulivyozaliwa ulilazwa hata wapi? Inawezekana hata ni kwenye mrago tu. Inawezekana hata na godoro alikuwepo. Lakini wakati unamwamini Mungu, unataka moja kwa moja chai ya maziwa, sausage, KFC. Kuna wakati tunapomkimbilia Mungu, tunapokuja hapa, kuna wakati Mungu Atatuangalia, anaona tunatia bidii, lakini anaruhusu tuvunjwe kidogo. Hautavunjwa kama Yakobo. Kuna jaribu tu fulani litakuja, litakukuta uko pale madhabahuni, upo ibadani, unamwomba Mungu akusaidie, unakutana na jaribu, unasikia na kuvunja moyo. Ng'ang'ana, sema Bwana, hata kama ili jaribu linakuja bado nitang'ang'ana tu, ninahitaji kuona mabadiliko. Ingekuwa ndio Yakobo ungesema, hey, hii ndio kazi ya malaika tena, usio malaika tena, mchawi. Lakini Yakobo akasema, haijalishi kunivunja, utanibariki tu. Haijalishi nimesema vibaya, Bwana atatenda tu. Kubali kwanza watu waseme, we kwa nini unamuombaomba Mungu? Kwa nini Mungu akusaidie? Ingekuwa Mungu anajibu, kama ishakujibu sema haina shida, lakini nasubiri bado Bwana atajibu, nasubiri bado Bwana atafanya. Neno, unajua kuna wakati tunashindwa kuongea. Kuanzia leo badilisha kauli za kunena kwa ajili ya maisha yako. Maisha yangu yamekuwa mabaya sawa, lakini Mungu kuanzia sasa siyaoni haya maisha mabaya. Ukiamka asubuhi kabla hujafanya chochote, mwambie Bwana, mimi ni mbarikiwa. Kupitia neno lako na kwenda kubarikiwa. Kuanzia sasa fulana amenisaidia jana na leo inawezekana kanisaidia, kesho nataka nimsaidie mimi. Kesho nataka niajiri, nimeajiriwa mimi, kesho nataka niwe na watu nitakao waajiri mimi. Lakini wewe unapotaka kutamka unakuwa na hofu. Unasema itatoka wapi? Neema hii itatokea wapi? Habari hii itatokea wapi? Nataka niseme mabadiliko yanapotokea kila kitu kinawezekana. Mabadiliko yanapoingia lisilowezekana linawezekana. Unajua, ili upokee mabadiliko ndugu yangu inahitaji imani. Bila imani mabadiliko hayawezi kutokea. Nisikilize vizuri, nipe masikio yako. Yakobo kilichomfanya alipovunjwa ang'ang'ane ni kwa sababu aliamini yule anayeshindana naye akitamka neno moja mabadiliko yatatokea. Ukipita kwenye kipindi kigumu kwa ajili ya Mungu usivunjike moyo. Sema Mungu, pamoja na haya ambayo nimeyapitia, nachokijua nimekuamini wewe. Nachokijua nipo mbele zako. Nachokijua unanitazama. Haya yatapita na bado tumaini lipo. Haya yatapita bado msaada upo. Unasikia afya ni mbaya, mwambie okay Mungu, afya ni mbaya, lakini najua wewe hujawahi shindwa. Wewe jina lako ni mponyaji. Utaniponya, utanisaidia. Yakobo akakaza. Wewe umekaza kwa ajili ya nini? Wewe unawakazia tu watu macho. Nitajaribu, nitabadilisha kauli, anipe tu. Unaweza ukabadilisha kauli na kakwambia sina na mimi nalala njaa sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Mungu anamwambia Ibrahimu, nitolee mwanao Isaka, mwanao wa pekee. Kulikuwa bado kuna kitu Mungu anakihitaji kwenye maisha ya Ibrahimu. Mungu aliona level Ibrahimu alionao haijatosha. Baada ya kupata Isaka bado Ibrahimu haijatosha kufikia mahali anakotakia kufikia. Kuna wakati ili upokee mabadiliko inahitaji usubutu. Na hauwezi kuwa na usubutu bila imani. Kilichosababisha Ibrahimu awe na uthubutu wa kumtoa Isaka ni imani. Na kile Ibrahimu anachokisikia ndicho kitakacholeta mabadiliko.
Sijui wewe unasikia nini na sijui ni mabadiliko gani yanapita kwenye maisha yako kila siku. Biblia inasema imani huja kwa kusikia na kusikia huletwa kwa neno la Kristo. Sasa wewe imani unaoisikia ni inaotoka kwa Kristo ama inaotoka kwa watu? Neno unalolisikia ni linalotoka kwa Kristo, linalotoka kwa watu. Ibrahimu akasikia, lazima umtoe. Napendaga Biblia ya Kiingereza inasema God test Ibrahim. Unanisikia vizuri? Kwamba Mungu akampima nani? Ina maana ili uweze kupokea mabadiliko lazima ukutane na vipimo. Huwezi kufika mbele ya Mungu. Sikia, unajua kufika madhabahuni kuna wakati utafika na unapokea zile baraka za mwanzoni mwanzoni, lakini ili upande viwango kuna mahali Mungu lazima atakupitisha. Angalie kama una capacity ya kuishi vile viwango ambavyo amekuandalia. Na hapa ndipo watu wa Mungu huwaga wanafeli. Watu wote Mungu aliwabariki kwenye Biblia, aliwapenda. Pamoja na kuwapenda, ili awafikishe levels nyingine, aliwapitisha kwenye vipimo. Unajua kuna wakati mwingine Mungu anaona unakuelekea ni pakubwa. Sasa acha nione kama huyu mtu analingana na ule ukubwa na ule ukuu ambao naenda kusogeza kwenye maisha yake. Sio kila chochote utakachokifikia kwamba ni cha kwako. Kuna mengine unafikia ni kwa sababu yanataka uonekane, je, kama ukuu ulionao unafaa kweli kuishi? Anakwenda baada ya Ibrahimu kumtoa Isaka, ni Mungu sasa anaongea na nani? Na Ibrahimu. Nimeapa kwa nafsi yangu kukubariki, nitakubariki. Nimeapa kwa nafsi. Unafikiri kusikia sauti ya mabadiliko ni rahisi? Kusikia sauti ya mabadiliko na utii sio rahisi, asikudanganye mtu. Biblia inasema Elia anaingia katika Sarepta na Mungu anamwambia mwanamke mjane huko atakulisha. Listen to me, nisikie vizuri. Nisikie vizuri. Elia kuingia katika Sarepta, maandiko anasema mwanamke mjane alikuwa na konzi moja ya unga tu. Na anaokota kuni atengeneze ile konzi moja ya unga ili asubiri sasa kufa yeye na mwanae. Na Mungu naye anamtuma nabii Elia, nenda katika Sarepta. Huko nimemwandaa mwanamke mjane. Mungu hajamtuma Elia kwenda kwa mwanamke mwenye mume. Anajua mwanamke mwenye mume, Mungu anajua mwanamke mwenye mume, mume anaweza kutoka pale Sarepta akasafiri akavuka mipaka ya Sarepta akaenda kutafuta chakula. Lakini Mungu anamtuma kwa mwanamke wa Sarepta. My God, konzi moja, sauti ya mabadiliko. Unaweza ukisikia, kuitii sio rahisi. Sauti ikisikika mabadiliko, ikisikika kwako, unaitii na kuifanyia kazi. Mabadiliko lazima yatokee, maana kazi yake ni kuleta mabadiliko. Anafika, anamuita mwanamke wa Sarepta mjane, naomba maji. Anaenda. Unajua sauti ya mabadiliko kuna wakati inakuandaa, inakutengeneza, inakutoa, inakuweka kwenye mtego. Alafu anaambia ninaomba unitengenezee mkate nile, maana nina njaa. Sasa hebu kanisa jiulize hapo sasa, ni wewe umebaki na konzi moja tu. Huenda hiyo konzi moja uliobaki nao ni mtaji fulani, ni kiwango fulani cha pesa ulicho nacho, na baada ya hicho kiwango hauna kiwango kingine.
Alafu Mungu anakuja na kuambia ninataka hiyo milioni 1 na ndo alfa na omega. Konzi moja tu anaitaka nabii. Lakini kama mwanamke wa Sarepta atasikia sauti ya Eliya na kutii, mabadiliko yatatokea. Kitakachofanya iwe hivyo ni utii wa mwanamke kutii kile alichokisikia. Sasa mimi nataka nijisongee, nijiandalie mkate, mimi na mwanangu tufe. Lakini wewe mwanamke wa Sarepta, hii unaoisikia ni sauti ya mabadiliko. Na Eliya hamwambii kwamba hii ni sauti ya mabadiliko, lakini Mungu aliyemtuma Eliya anajua hii ni sauti ya mabadiliko. Kama mwanamke wa Sarepta atatii, mabadiliko yatatokea. Kama hatatii, tunapokuja hapa hatuji kumpendeza mwanadamu. Tunapokuja hapa hatuji kumfurahisha mwanadamu. Tunakuja kumtafuta Mungu anayeleta mabadiliko katika maisha yetu. Asikudanganye mtu hata mmoja kwamba uko hapa ili mfurahishe fulani. Hapana, mwanadamu atabaki mwanadamu na Mungu atabaki Mungu. Mwanadamu anaweza anza naye vizuri leo, kesho akabadilika. Mwanadamu anaweza akaenda vizuri na wewe leo, kesho akageuka adui. Lakini Mungu kila siku anaitwa baba wa walioachwa, anaitwa baba wasiojiweza. Unaweza ukakutana hata na mtu hapa kanisani kwenye madhabahu wanapoabudu watu wanalia, mkawa marafiki, lakini baada ya miaka miwili mkageukana mkawa maadui. Lakini kama umeambatana na Mungu hata kuacha kama ulivyo. Kama umeambatana na Mungu, yeye anaitwa Mungu wa mabadiliko, anaitwa Mungu anayeleta vitu vilivyoshindikana. Mwanamke anasikia hii sauti inamsumbua, anafanya kwa hasira, huyu nabii naye basi, hata nikila nitakufa, hata nisipokula nitakufa, basi acha nimpe kwanza nabii wa Bwana akale, kama nitakufa nife. Kuna siku sauti ya mabadiliko itasikika ndani yako, na utakapopata ufunuo wa kuitii, ndio siku mabadiliko yatapita katika maisha yako. Wapo watu wengi wanateseka leo, hawakutakiwa kuteseka, walisikia sauti ya mabadiliko wakashindwa kuitii. Wapo watu wengi wanalia hapa leo, hawakutakiwa kulia. Ulipotaka kutoa hiyo fedha, ulisikia kitu ndani kinasema wewe ukitoa. Inawezekana ni shetani anataka tusifanye kazi. Sawa, acha nimkubalie. Unasikia, ukikubali utajuta baadaye, ukakosa mamlaka. Huwezi kutii sauti ya mabadiliko bila kuwa na ufunuo. Lazima ufunuo uwemo ndani yako, ambao ni nguvu ya Mungu inayoona ndani yako kama Mungu aonavyo, uweze kuisikia sauti ya mabadiliko, ujue kwamba hapa ni nafasi yangu ya kutii na mabadiliko yanaenda kutokea. Huu ni wakati wangu wa kutii na mabadiliko yanakwenda kutokea. Mwanamke akatii. We! Hata mimi nisingemfanyia Eliya mkate, nakwambia. Lakini macho, fahamu za mwanamke wa Sarepta zikaona kwamba baada ya mtumishi kula, mimi kwangu msoso utaingia, mimi kwangu mabadiliko yataingia. Ninaona kuna mtu vitu kwake vitaingia, kuna vitu utajiri utaingia, kuna mtu utajiri utaingia, kuna mtu mafanikio yataingia. Mafanikio hayaingii kawaida kawaida.
Ni lazima kwanza usikie sauti ya mabadiliko na uweze kuitambua. Sauti hii hauitambui bila ufunuo ambao ni nguvu ya Mungu ndani yako itakayokuwezesha kuona kama Mungu aonavyo. Na unapoanza kuona kama Mungu aonavyo, kuna sauti nyingine zitakuja kama sauti za mabadiliko, kumbe ni sauti za mauti. Sasa inatakiwa ndani yako pakae nguvu ya neno la Mungu. Neno la Mungu likikaa kwa wingi ndani yako, kuna maji yatamiminika kila siku. Hata inapokuja namna maneno ya kufisha, kuna maji yatakutwa yamejaa kwa utele ndani yako, na haya maji hayataruhusu ulie, hayataruhusu uvamiwe, kwa sababu ndani yako pana sauti ya mabadiliko. Baada ya kumaliza, kitu gani kilichoendelea? Biblia inasema Elia alipomaliza kula, wana wa Mungu, si mnajua historia hii? Wote si tunafahamu historia hii? Mwanamke wa Sarepta alikufa kwa njaa, ilikuwaje? Kwa nini wakati Mungu anapozungumza usichukue hatua kuamini kile Mungu anachokizungumza kwako? Na unapoamini kile Mungu anachokizungumza, elewa kwamba imekwisha. Mungu kuna siku aliongea na wewe kwamba amekushindia, kwamba amekuponya, kwamba amekubariki, lakini baada ya hapo matatizo yakaja, na matatizo alipokuja ukasahau ile sauti ya Mungu. Sikia, usisahau sauti ya Mungu. Mungu sio mwanadamu aseme neno na silitimize. Akisema neno leo, hata majaribu yaje, atalitimiza kesho. Akisema neno leo, watu wakuchukie leo, kesho atatimiza. Namuona mtu mmoja mahali hapa ambaye anaenda kuwa kama Mungu atakavyo, ambaye anaenda fanikiwa kama Mungu atakavyo. Na leo nimekuja kutabiri juu yako nikisema, pokea nguvu ya mabadiliko kwa jina la Yesu. Watu wamekunenea maneno sana, hayo maneno yote tunayafuta kwa jina la Yesu Kristo. Tunaangusha uzima kwenye maisha yako. Mabadiliko yanapotokea, sikia, mabadiliko alipotokea kwa Sara, hata kama alikuwa na miaka 90, alipata nini? Mtoto. Alipata mtoto. Sikia, malaika wanataka ondoka kwa Ibrahimu, wanamwambia Ibrahimu, mkeo Sara yuko wapi? Yuko ndani. Tunasema hivi, mwakani siku kama na hii, mwaka kama na huu, atakuwa na mtoto. Sara hakuamini sauti ya mabadiliko, akacheka. Lakini kuna sauti nyingine inakuja, tutatamka juu yako, mabadiliko yatatokea kwa jina.
Amen. Amen.
Napenda hiyo Yakobo 5:14. Ni kwamba hata wewe uliyefika hapa haujiwezi. Leo nimechukua dhamana ya kutamka neno litakaoleta mabadiliko juu yako.
Amen.
Nitatamka juu ya uchumi wako.
Yes.
Nitatamka juu ya biashara zako.
Ndio.
Nitatamka juu ya afya yako.
Ndio.
Nitatamka juu ya kitu kinachosumbua katika maisha yako.
Amen.
Lakini na wewe amini kile kinachotamkwa. Upo? Upo? Napenda wimbo sana. Tatizo lako nini? Ni mbona wewe unalalamika sana? Unasema Mungu haoni. Umerudi nyuma kwa kisingizio kwamba Mungu hakujali. Kumbe Mungu anakutazama. Neno lake lasema umwite siku ya mateso akuokoe, akuvushe ulipo uone nguvu zake. Hata kama wamekunenea maneno mabaya ya laana, Mungu wetu anayaondoa. Hata kama wamekunenea maneno mabaya ya laana, Mungu wetu anayaondoa. Kila neno lililotamkwa, Kila ubaya ulioandaliwa juu yako kwa ajili ya mwezi wa 7 halitatokea kamwe. Kwa ajili ya mwezi wa 8 halitatokea kamwe.
Amen.
Kwa ajili ya mwezi wa 9 halitatokea kamwe.
Amen. Ndio.
Kwa ajili ya mwezi wa 10 halitatokea kamwe.
Amen. Ndio. Amen.
11 halitatokea kamwe.
Yes. Amen.
Huu mwaka utaumaliza hayo maneno yao mabaya hayatatokea.
Yes. Amen. Amen.
Tunalalamika, tunafikiri Mungu kumbe Mungu anasubiri tunaposikia sauti ya mabadiliko tuamini na tufanyie kazi. Listen to me. Kusikia sauti ya mabadiliko bila kuifanyia kazi, utaona wengine wanafanikiwa, wewe unabaki yule yule. Mwanamke wa Sarepta aliposikia, Bwana Yesu asifiwe, aliposikia alifanya nini? Alifanyia kazi. Alikuwa na konzi moja. Mungu anamwambia Ibrahimu, nitolee mwanao Isaka wa pekee. Ni kwamba alikuwa ni Isaka peke yake. Konzi moja. Kutoa konzi moja, kumpa nabii konzi moja tu inahitaji uthubutu. Haleluya. Inahitaji imani. Huwezi kutoa konzi moja uliobaki nao bila imani. Maana imani ndo inaweza kuona kwamba baada ya hii konzi moja ya unga, baada ya kutoa konzi moja la unga, nitakula zaidi ya konzi moja ya unga. Imani ndo inaweza kuona kwamba hata nikikataa kumpa mtumishi konzi ya unga, nitakula konzi ya unga na kufa nitakufa. Acha nimpe konzi niliyobaki nao, baada ya kumpa uzima unakuja. Bila imani haiwezekani. Kilichomwezesha Ibrahimu kunyanyuka na Isaka ni imani. Unajua, ukishakuwa na imani utachukua maamuzi. Ukishakuwa na imani utaenda kinyume na desturi. Na ukishaenda kinyume na desturi, mambo yatabadilika. Ukishaenda kinyume na desturi, mwenyewe unaweza ukatoa sauti ya mabadiliko kwa ajili ya maisha yako. Biblia inasema Ana na mume wake na Penina walikuwa na desturi ya kwenda kila mwaka Shilo kwenda kumwabudu nani? Sasa Ana siku moja akaenda kinyume na nini? Na desturi. Akaenda mpeke yake, akaenda kwa namna nyingine, akarudi kwenye nyumba ya nani? Ya Mungu. Hakwenda na Elkana, hakwenda na Penina, akaenda kinyume cha nini? Cha desturi. Na akaenda kama mtu asiyeeleweka. Akaenda kama mtu ambaye amechanganyikiwa. Lakini Ana ndani yake alikuwa ashapata ufunuo, nitatamka neno moja, ili neno litaleta mabadiliko, neno litafungua mlango uliofungwa, neno litabadilisha historia yangu.
Yes. Ndio.
Sikia, bila kwenda kinyume na desturi, kuna vitu hutavibadilisha.
Yes. Ndio.
Biblia inasema hivi, Esther akaambia Mordekai, nendeni mukaombe na mimi nitaomba pamoja na watu wangu, nitaenda kinyume na desturi. Kama kufa nife, na kama nitakubalika nikubalike.
Yes.
Walipofika mbele ya mfalme Asuero, akanyosha fimbo na Esther akakubalika. Mauti kazuilika kwa Wayahudi wote. Na wewe ukienda kinyume na desturi, kila mauti itazuilika, kila shida itazuilika.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ana akarudi. Sikia, kila mwaka alikuwa anaenda wapi? Ni kwamba hawasemi kwamba alikuwa mvivu, alikuwa haendi kanisani. Ilikuwa ni desturi kila mwaka wakaenda waende wapi? Lakini katika kwenda Shilo hakuna kilichotokea. Akasema hapana, huu ni utani sasa. Ninahitaji nini? Siku utabadilisha kwanza kuja mahali hapa kwa namna nyingine, ndio siku majibu yako atatokea hiyo hiyo siku. Tatizo unakuja hapa kama ulivyokuja Jumapili, unakuja hapa kama ulivyokuja mwaka jana. Njoo kinyume cha desturi jamani, njoo kwa namna nyingine. Akaenda na maneno anayosema, Bwana anipe mtoto wa kiume, nitamkabidhi kwake, atamtumikia siku zote za maisha yake.
Sikia, ili utoe sauti itakayobadilisha maisha yako, kubali kwanza kuumia na wewe. Kubali kupata, na utakachokipata cha kwanza kisiwe cha kwako, kiwe cha Mungu. Ana alikubali atakachokipata cha kwanza kisiwe cha nani? Kiwe cha Mungu. Sikia, lazima uwe na ufunuo. Bila ufunuo mabadiliko hayatatokea. Esther alienda kinyume na utaratibu na alisema nini? Nendeni mkaombe, na mimi na vijakazi wangu tutafanya nini? Tutaenda kinyume. Kila utaratibu uliowekewa kwenye maisha yako kukutesa, leo tutaenda kinyume. Utaratibu wa familia yenu walioweka ili watu wawe na hayo hayo maisha, tutaenda kinyume. Utaratibu wa vifo kwenye familia, tutaenda kinyume.
Amen. Amen. Amen.
Utaratibu wa maskini kwenye familia, tutaenda kinyume.
Yes. Amen.
Utaratibu wa kuolewa vibaya kwenye familia, tutaenda kinyume.
Ndio. Amen.
Utaratibu wa kuishi mateso, tutaenda kinyume.
Yes.
Kuna watu wako hapa wameshawekewa mwongozo wa kuishi maisha fulani.
Ndio.
Lazima leo katika ulimwengu wa roho twende kinyume na huo utaratibu. Na tukienda kinyume ya huo utaratibu, tunabadilisha kila kitu. Tumeanza leo, Ijumaa tutakuwa hapa. Inaweza ikasikitisha, tumeanza na wewe hapa, afu Ijumaa usiwepo. Huyo mtu anahitaji mabadiliko, hahitaji mabadiliko? Hahitaji. Nikupe historia ya mtu ambaye alisikia sauti ya mabadiliko na akakataa kusikia na akakataa kuifanyia kazi, akabaki hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia habari ya nabii kijana, nabii mzee. Biblia inasema nenda, lakini utakapofika huko usile, na njia uliyoiendea usipite hiyo. Anafika huko anaona ishara, lakini akasahau kwamba kuna sauti ilizungumza naye. Akasikia maneno ya nabii mzee, akasikia ushauri wa nabii mzee. Njoo bwana, haiwezekani, na mimi ni nabii, njoo tu ule kidogo. Okay, sawa. Ushasikia lakini umeshindwa kutii. Hapana, Mungu aliniambia. Anajua kabisa aishaambiwa, anajua kabisa aishazungumziwa, lakini anagoma. Wewe kuna vitu Mungu amekukataza, lakini unapokaribia kuvifanya unakumbuka, jamani jamani, lakini bado kwa sababu ndani yako kuna tamaduni, yani ndani yako kuna sheria inasema huyu hatapokea mabadiliko, wanakufanya ujitoe ufahamu, unafanya vile ambavyo umekatazwa, na baada ya kukatazwa maisha yanaendelea kwa ya kawaida. Sikia, mara nyingi jiulize, kwa nini unapotaka kufikia kwenye jambo fulani ndo yale mambo yanatokeaga? Kwa nini ndo mtego unatokeaga? Kwa nini? Alivyokwenda amekula, na baada ya kula anatoka mjinga, amekataa kusikiliza tena nabii. Simba alitoka porini akafanya nini? Dubu ametoka na afanya nini? Akamuua. Kabisa Mungu anakuambia kuna hatari. Mwanangu njoo nakupenda. Mwanangu njoo, mwanangu njoo, mwanangu tembea hivi na hivi na hivi. Unajitahidi mwezi mmoja, wakati majibu anataka kutokea, kuna vurugu vurugu hivi, unajifanya kama dishi limeumba. Kuna wengine wanatembea unajifanya kama gari limeishaangusha sijui nati moshi. Hey! Yeye anatembea kabisa, unaona kama haeleweki. Unajua mtu alikuwa anatoka Bagamoyo anaelekea Ubungo, alipofika Tegeta nati zikafunguka zikaanguka chini. Leo Bwana anazungumza na wewe. Mabadiliko yatapita kwenye maisha yako. Utofauti utatoka pita kwenye maisha yako. Na leo tunataka tuombe Mungu, mabaya yaliyoandaliwa kwenye mwezi wa 7 tunayafuta kwa jina la Yesu. Mungu, silaha zimeandaliwa kutupiga mwezi wa 7, tunafunga kwa jina la Yesu. Mungu, Ambao watakaoinuka kwa tarehe fulani ya huu mwezi, tunazimisha kwa jina la Yesu. Inatakiwa huu mwezi popote utakapopita watu wajue kwamba we ni mbarikiwa. Popote utakapopita, kama ni kwenye biashara, watu waone kwamba wewe unastahili kufanikiwa.
Amen.
Mungu akupe utisho ukikutana na matapeli wakuogope.
Amen.
Tapeli akikutana wewe usiku akikuona akaona umemshukia silaha. Akiota mara tatu umemshikia bunduki, nakwambia hata kutapeli. Hataweza. Kwa hiyo angalia, kuna vitu ambavyo vinatufanya tuingie kwenye shida, tunakuja kukumbuka baadaye. Tukimsikiliza Mungu, Mungu anaenda kuleta mabadiliko katika maisha yetu. Unajua, tukileta tu mfano ulio hai, tuangalie tu mfano halisi tu wa Nuhu. Biblia inasema Nuhu alipoambia wajenge safina, ajenge safina, ile sauti ilikuwa ni mabadiliko. Maana yake nini? Kama Nuhu atasikia ile sauti ya kujenga safina na kuanza kuifanyia kazi, Nuhu atabadilisha mauti kuja uzima. Unapoisikiliza sauti ya mabadiliko na inapopita ndani, sehemu kuna mauti, sehemu kuna hasara, hasara huwagi inapotea, mafanikio yanaingia. Nuhu akaamini, akaanza kufanyia kazi kile alichokisikia. Na alipokuwa akiendelea, watu walikuwa wakimcheka Nuhu. Ni kama vile wewe kuna jambo la kiungu unaweza ukalifanya, watu wakakucheka tu. Lakini wewe kile unachokifanya, kuna saa inakuja kitaharibu mauti, kitaharibu aibu, kitafuta dharau, kitaondoa maskini. Watu wanakucheka, acha wakucheke. Wakati kile unachokifanya kitakapoanza leta matokeo, watatambua kwamba wewe ulikuwa katika njia sahihi. Mwaka wa kwanza unapita, Nuhu vipi? Mwaka wa tatu sasa, mzee kachanganyikiwa, acha tuendelee kula raha zetu. Wewe unakula raha lakini mauti inakuja. Yule Nuhu mnayemcheka, yule Nuhu mnayemwona kwamba amechanganyikiwa, mtamkimbilia na hamtampata. Tumtafute Mungu, ndugu mpendwa. Acha watucheke. Kuna saa watatamani kuitwa marafiki zetu, kuna saa watatamani kuitwa ndugu zako, wengine watajiita wa ukoo wako. Acha wakucheke kwa sasa hivi. Acha wakuambie umepitwa na muda. Acha wakuambie unaenda kila siku Hossana kufanya nini. Nakwambia sauti ya mabadiliko haitanyamaza kimya. Sauti ya mabadiliko haitakuacha kama ulivyo. Sauti ya mabadiliko haitakupungukia. Biblia inasema mvua inaanza kutandika sasa, inagonga ya ukweli ukweli, milima inaanza kushusha maji, maji yanaanza kujaa, safina inaanza kuelea, inaanza kuelea. Biblia inasema wakaanza kuikimbilia nini? Safina. Sasa huyu mnamkimbilia, mkumbuke kuna wakati mlisema amevurugwa. Ninakwambia kwa Mungu kuna wakati watu watakukimbilia. Ninatabiri nasema kuna wakati watu watakukimbilia. Sikia, kuokoka sio ushamba. Kumfuata Yesu sio ushamba. Kuna watu wanafikiria kumwamini Mungu ni ujinga. Hakuna mtu aliyemwamini Mungu akabaki mjinga. Hata kama ulikuwa hauko vizuri, Yesu huwaga na kutengeneza. Ukipita mbele za watu unatamanika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe, kuna wakati ulikaa peke yako ukasikia kuna maamuzi ya kimungu yamepita ndani yako, na maamuzi yalipopita ukawa kama vile unayasikiliza, ukasema nitafanya, ukasema nitaanza amka kila siku saa 8 usiku, kila siku saa 9 nitaanza amka, sitakosa tena ibadani, naamka. Baada ya kuamka hapo, kitu gani kilichotokea? Bwana Yesu asifiwe. Kitu gani kilichotokea? Bwana Yesu asifiwe. Niko na tabiri juu yako leo. Niko natangaza juu yako leo. Niko natangaza juu yako leo. Niko natangaza juu yako leo. Nasema mema yatatokea. Nasema mema yatatokea.
Amen.
Lakini ili mema yaendelee kutokea, Je, kuna sauti ya mabadiliko imesema juu yako na haujataka kusikia? Nimesema sauti ya mabadiliko. Neno la Mungu ni sauti ya mabadiliko. Mungu akubariki. Simama tuombe. Simama tuombe.